Nyinyi ndio wadosi wetu na nyinyi ndio wenye kusema. Ama wenye kusema ni nani? Wenye kusema ni nani? So mimi naendelea na niko hapo, si ndio? Watu wengine wanajaribu kuniuzia uoga. Hadi wananiuzia uoga. Mimi nimechaguliwa na wananchi wa Kenya. Mimi sijachaguliwa na wajumbe. Si mimi mmenichagua. Kama iko mtu hapa na shida na mimi, akuje anishitaki kweli. Kweli ama uongo? Mnataka mimi ninunue uoga? Sisi tunaendelea kuongea ukweli. Unajua watu wengi hawataki ukweli, wanataka tuongee mambo ya uongo. Na mimi hiyo maneno ya uongo nimekataa. Na kwa hivyo ndivyo wananipiga mimi vita kwa sababu ya kusema ukweli. Na mimi naendelea kusimama na haki ya mwananchi wa kawaida. Si ndio? Si tuendelee kusimama na haki ya mwananchi wa kawaida? Wangapi nasema niendelee kutetea wananchi, niendelee kutetea wananchi, niendelee kutetea wananchi. Tumekubaliana watu wetu? Nitaraiguithania. Nitaraiguithania. Kwa hivyo sisi tuko hapo na kazi yetu ni kushughulikia Wakenya. Rais na mimi tuliahidi wafanyabiashara ya kwamba mkitupatia nafasi ya uongozi hamtapata matatizo, mambo yenu itakuwa sawa, biashara yenu itaimarika, na ndio mimi niko hapo naendelea kusimama na huyo msimamo. Mngetaka huyu mheshimiwa amsalimie Bwana Mwago? Haya, Mheshimiwa Mwago.
Wanagikomba oye! Wanagikomba oye! Kwanza kabisa nawashukuru kwa sababu ya kumwelcome Deputy President hapa kwetu, si ni kweli? Deputy President amejitolea kama mtetezi wa wanyonge, si ni kweli? Na kwa sababu amesimama na sisi, sisi na sisi tunasimama na yeye kidete, si ni kweli? Sisi tunafurahi sana bwana Deputy Rais, kwa sababu wewe ulijitolea kuongea ukweli kila wakati na ukajitolea na
Utatetea wanyonge na watu wa chini lazima uwatetee. Na sisi kama watu wa starehe tunashukuru sana, umesimama na wachuuzi. Tujuzi tumeona watu wakifukuzwa marikiti, ulisimama nao kidete, ukasimama na watu wa Gikomba wakati hapo palichomeka, na kila siku umekuwa na mwananchi, kila siku umekuwa upande wa mwananchi, na tunasema the voice of the people is the voice of God, si ni kweli? Na wakati unahangaishwa, wananchi wakikasirika, pia Mungu anakasirika, si ni kweli? Sisi tunataka kusema hivi, hawa wabunge wa Mount Kenya wenye wamenunuliwa pesa, tunasema wao ni maadui wa sisi wa Kenya, si ni kweli? Kuna mkataba ilikuwa katikati ya rais na deputy rais wakati walikuwa wanasimama kiti cha urais, ni kweli? Tunauliza President Ruto, tafadhali wewe wacha kuruka mkataba, ufanye mkataba na Wakikuyu yako 10 na Uhuru 10. Wakati Uhuru aliruka mkataba, walikuja wakakupigia kura, wakaweka mkataba. Kwa nini unataka kuvunja mkataba wako na deputy rais? Sisi tunasema kama mlima hatutagawanywa na hatutanunuliwa kwa chakula ya tumbo. Kana atia ndaitũ? Kana atia ndaitũ? Twambe tuige mbara ya nyũmba thĩ tũrũe ya mũhĩrĩga, ĩtiguo? Ũrĩa wahutia ũmwe witũ na ithuĩ tũkarũgama nake, ĩtiguo? Andũ acio mahenetio makagũrwo irio cia nda, mũmere acio nĩ thũ cia rũrĩrĩ, nĩ mwanyita? Na moka kũrĩa magũka mũkamera ũguo, ĩtiguo? Vijana oe, vijana fire, mtasalimia hao watu, mtawasalimia. Lazima wape deputy president heshima, lazima wape mtetezi wa nyonge heshima. Na sisi hatuombi, it is our right. Sisi kama jamii ya mlima, ni sisi tuna contribute kwa hii economy, ni sisi tunalipa maushuru mingi sana na tukapeana kura mingi sana kwa hii serikali. It is our rightful share of government and respect that we demand from the government of William Ruto. Na tutiragoagwo na tutirahoya, it is our right. Nĩ mũkũrũgama na GACHAGUA? Nĩ mũkũrũgama na GACHAGUA? Ta nyoniai na moko nĩ andũ aigana me ready kũrũgama na GACHAGUA. Ngai wa amũrathime na amwĩke wega, ĩtiguo? Asanteni sana watu wa Gikomba.
Tuko na mheshimiwa wa Embakasi North, Mheshimiwa James Gakuya Bazenga.
Gikomba oye! Watu wa Gikomba, leo tuna mgeni rasmi ambaye ni naibu wa rais, na sisi kama wa Nairobi yetu ni kusema mgeni karibu sana. Tumetembelea watu wa wakulima tu kwa sababu huko Gavana wa Nairobi anataka kufukuza wanabiashara, na ni haki ya wanabiashara kutafuta riziki yao kila siku. Na tunataka kusema siku ya leo, wale wanafanya biashara Gikomba, wale wanafanya wakulima, wale wanafanya Muthurwa, wale wanafanya Nairobi, wote waheshimike. Na kama kuna jambo wa maendeleo lolote, husisha mwananchi kwanza. Kwa hivyo kama una haja na kutumia nafasi Wakulima Market, kwanza fanya public participation. Usikimbilie kuchukua rungu. Wewe ulinyenyekea kama Sakaja, ukishikwa mkono na naibu wa rais, ukatembezwa Nairobi hii, ukakubaliwa, tukawacha mchana wetu Bishop Wanjiru ili wewe upate nafasi. Lakini umekosea naibu wa rais heshima. Hata wewe umefika mahali umekuwa mstari wa mbele tukisema Nairobi tuache ubomoaji wa manyumba. Wewe haujaongea kama gavana. Wewe umewachilia watu wetu Nairobi wakabomolewa manyumba, lakini Nairobi ya juu hamujaigusa. Tunasema kama Nairobi ya chini ilikuwa na makosa, hata Nairobi ya juu manyumba ile yako kwa mto ibomolewe. Kama sivyo, mtatuambia ni nini ambaye wale watu wako Nairobi ya juu, haswa pale State House hapo chini, hapo Arboretum, hapo kwa mto, nyumba petroli ilikuwa imebomolewa, imerudishwa na nyumba ya ghorofa ikajengwa, iko kwa maji ndani, hiyo haiwezi onekana. Lakini mnataka wale ambao ni wavivu wabomolee. Wewe Sakaja, kama ungekuwa na haja na wa Nairobi ungesema, nauliza swali moja, watu wa Gikomba, shilingi 10,000 utalipa mwenye kujenga nyumba kama hii? Hiyo ni madharau ama ni nini? Kama ni serikali ya wananchi, mungekubali wale manyumba mlikuwa nataka kubomoa, mubomoe na mulipe gharama, mulipe wenyewe, lakini mnawapatia 10,000 ya machozi. Mnataka kupeleka watu wale maskini wa mwisho. Hii serikali ilikuwa ya kujengea wananchi uchumi ama ya kuwabomolea? Mimi nakwambia naibu wa rais, najua wewe umesimama kidete, lakini kuna watu wana madharau na madharau, na hiyo madharau ni ile kifuli. Watu walinyenyekea wakiomba kura, lakini hawakumbuki Wanjiku. Sasa Wanjiku watamhitaji ikifika wakati wa kura. Na sisi tunasema wewe governor, kwanza governor, umeshindwa hata kununua kaburi ya kuzika watu Nairobi. Kaburi hakuna. Ukienda kutakataka zimekushinda Nairobi, umeshindwa na Dandora dam site. Wewe governor, kazi yako ni kulipa hewa. Unalipa hewa ya mawakili, unalipa hewa ya watu wa takataka. Ndivyo wewe governor, hauna haja na mwananchi. Sasa unataka kuhamisha wakulima uipige soko. Tunakuambia kama viongozi wa Nairobi, no, jaribu wakulima, tutaonana wewe mundu kwa mundu, na hakuna kurudi nyuma, tutasonga hiyo barabara. Alafu kuna mtu mwingine hapa anajiita Kindiki, ati waziri wa interior. Kindiki, umeshindwa wewe kufanya ukarabati. Tumeona IG alikuwa acting, ameshindwa kutii oda ya mahakama. Mtu mkubwa kama huo, na wewe ndio bosi yake, hujawahi ongea hata umwambie anakiuka sheria. Wewe Kindiki, tumekuwa na janga pale Kwale, watu wakaua watu wakatupa Kwale, mkatuambia mmekamata ile jangili atumefungia pale Ngiringiri. Usiku mkatuambia jangili imepotea, mpaka wa leo hajaonekana. Wewe Kindiki, wewe Kindiki, kazi yako ni kuzunguka mlima ukihonga ma MCA. Unafikiri wewe ile pesa umepora kwa serikali kuna mahali itatupeleka? Tunakuambia wewe kama ni mtoto wetu, tutasema tutakusahau. Wewe huwezi kuwa mstari wa mbele kutumika na adui uje ugawane mlima, na tunakuambia mchana hautaweza kugawa mlima mara mbili. Wewe hiyo ndoto yako nakuambia itatopokea, na wale wako na njama ya kupasua mlima tutawaambia no, hiyo ni ndoto mko nayo. Mlima iko nyuma ya Rege, iko nyuma ya undisputable Riggy G, na huyo ndio baba wa mlima, na sisi hatutambui mwingine na hatutatambua, na tunasema mchana Sio usiku. Wale watu wanarushia Gachagua mawe, wajua wanarushia mlima, sio Gachagua wanarushia mawe. Kwa hivyo tunaambia mchana, akiweko Kimani Ichung'wah, wewe umekuwa msaliti kama Kanyingi. Na wewe tunakuambia Kimani Ichung'wah, wewe kula sawa sawa na uende Sugoi wakati wa kwenda nyumbani. Wewe kama ni mwenzetu, wewe ujue kwetu hatuna wasaliti. Kwa hivyo tunataka kumalizia hapo na naibu wa waziri, naibu wa rais, tunakuambia kanyaga kidete. Hao wananchi ndio walikupatia nafasi na sio Kimani Ichung'wah na grupu yake wachache. Na mlima tunasema wewe tuonyeshe barabara, na hiyo ndio tutafuata. Lakini tunasema tukifunga kwamba mlima iheshimike, otherwise kama sio mlima, hiyo kitu tunalinga nayo leo hatutakuwa nayo. Kwa hivyo tuheshimu mlima na isiweke wakati ati asanti ya punda ni mateke. Saa hii nyinyi mnaona kama sisi mnatutabikia, mmefika kwa nyumba ya heshima, nyumba ya enzi, mmesahau kule mmetoka. Tunawaambia kuna siku ya kama mtateremka kuomba hizi kura, mtapata mlima. Kwa hivyo nawaambia miaka 3 inayobaki tunataka vitendo ya kazi, wala tuachane na kutuonyesha kidole ya alama. Wachanani na Gachagua, na Gachagua ni wananchi walipewa nafasi. Na yule mtu ambaye anataka ile kiumane ni mtu wa kugusa mlima. Asante.
Tuko na mheshimiwa MCA wetu, ukaribisha mpigie.
Asante sana Bwana Deputy President, tunakuheshimu na tumekukaribisha hapa kwetu. Mimi kama MCA wa CBD, CBD ndio imebeba mambo yote ya Kenya, ni kweli? Tuko na ofisi ya president pale, tuko na ofisi ya deputy president pale CBD, na tunasema tuko nyuma ya huyu kiongozi. Si mnamuona? Wangapi wanasema tuko nyuma ya deputy president? Wacha tuonyeshe kwa ishara. Deputy President, tuko nyuma yako, tunakupea heshima, endelea kusimama na mlima. Mlima haitatingizwa na mtu yoyote. Tuko hapo imara, kazi yetu ni kufanyia wananchi kazi. Hiyo mambo ingine, mambo ya siasa ni baadaye. Tunangojea 2027 na wakikuja bado tutawakoroga. Wale wanafikiria wanaweza koroga wewe, waambie watulie bori, watulie bori. Sisi tuko na kura na tunajipanga vizuri, tunasimama na wewe mpaka mwisho wa dahari. Asante Bwana Deputy President kwa kuja kuangalia miradi ambayo tuko nayo, shida ambayo tuko nayo wafanyabiashara. Mimi ni mmoja wa wafanyabiashara, na vile umekuja leo tumeona ya kwamba unatujali. Mungu akubariki sana na akulinde.
Tuko na mheshimiwa wa Embakasi Central, Mheshimiwa Mejja Donk.
Watu wa Gikomba hamjambo? Hamjambo watu wa Gikomba? Asanteni sana kwa kukaribisha naibu wa rais hii area ya Gikomba. Nataka kusema asante bwana naibu wa rais kwa sababu ulikuwa umekuja kusikia kilio ya wafanyabiashara wa Muthurwa, alafu ukasema utapitia hapa Gikomba ongee na hawa watu, na tunakushukuru kwa sababu ya hiyo. Mimi nataka niseme wabunge 48 wenye walichaguliwa na nyinyi, badala ya kwenda mkutano wakaongelelee wale wananchi wanabomolewa manyumba, zile biashara zenu haziendi mzuri, ile kodi kubwa mnatozwa, zile barabara hazijajengwa, ile maji hamna Nairobi, ile siwa imeharibika Nairobi, wanatoka hapa wanaenda Nakuru, Nyandarua kuongelelea maneno ya impeachment ya deputy president. Watu 48. Hao watu nyinyi ndio mliwaweka kwa hizo viti. Mliwaweka kwa viti waka impeach deputy president, ama mliwaweka wakawafanyie kazi? Watu wa Gikomba mliweka hawa watu wawafanyie kazi gani? Ya kuimpeach deputy president ama kazi ya kuleta maendeleo kwa wananchi? Nataka niseme sisi kama wajumbe wa Nairobi tumesema tutasimama na nyinyi. Ile mashida muko nayo hapa Nairobi haitaendelea namna hiyo.
Lazima sisi tusimame na nyinyi, tuwafanyie kazi, tuhakikishe we have a system that is working. Watu wa Nairobi tunajua prices zimeongezwa bei, tunajua maji hamna, lakini badala ya gavana wenu kufikiria vile maji itafika kwa wananchi, anafikiria vile atabomoa vibanda za wafanyabiashara. Your Excellency, tulisema wakati tulikuwa tuna kampeni, hakuna mtu kwa hii Nairobi atabomolewa nyumba yake aende kama hajaonyeshwa mahali yake ya kuishi. Saa hii watu ya Eastland ni kulia wanalia, na wanalia kwa sababu nyumba zao zimebomolewa. Wamepewa 10,000 badala ya kuonyeshwa mahali wanafanyia kazi. Wale watu walikuwa wanafanya biashara na huku chini Gikomba, vibanda zao zimebomolewa, badala ya kuonyeshwa kwenye watafanyia kazi wanapewa 2,000, 3,000. Bwana Naibu wa Rais, tunakuomba tafadhali simameni na hawa watu na tusimame na hawa watu walituweka kwa viti. Asanteni sana watu wa Gikomba, na tunawapenda. Mungu awabariki.
Tuko na seneta wa Kiambu Karungo wa Thang'wa.
Gikomba eh! Gikomba! Kama unaniona haki nipungie mkono, nipungie mkono. Mimi nimetoka Kiambu kama seneta wa Kiambu. Na mimi ninasema mahali Riggy G ako, mimi nitakuwa hapo. Sababu sisi tulisema, tuliamuka asubuhi tukapea yeye kura pamoja na rais, ikafika kura 7 million. Si tulifanya hivyo? Si tulifanya hivyo? Alafu unaona viongozi wengine wa Kiambu, mahali tuko na kura 1.25, wanashikana ati watafute kiongozi mwingine ametoka kaunti ingine iko na kura 100,000. Jameni, hiyo ni hesabu gani wanafanya hata wao? Totigedie irigithathi ritũ, si ndio? Na ndio maana tunasema ukiguza Riggy G unaguza watu wa Kenya, si ndio hiyo? Na ndio maana nimesikia anakuja Gikomba, anakuja Muthurwa, anakuja Marikiti, nikasema lazima niungane na yeye ndio tuendelee kuwatetea, sababu hii soko ya Marikiti ati wanataka kuhamisha wapeleke Kangundo. Inyuĩ ona mwagũra mwendia mbao mwendia kila kĩndũ, ithuĩ mũtihĩtũkagĩra hau kũgũra indo, marenda mũthiage Kangundo mayao. Tunataka kuambia gavana wa hapa, kulikuwa na gavana wa kwanza anaitwa Kidero, hakuguza hizo soko. Kukakuwa na mtu mwingine anaitwa Sonko, hakuguza hizo soko. Kukakuwa na ule Badi, ule soja, hakuguza hiyo soko. Wewe Sakaja, wewe, hey, achunge, sababu sisi tulimfanyia kampeni hapa, tukakuja tukasema ni mtu wa kutuchunga sisi, na ndio maana niko hapa, sababu watu wa Kiambu huwa wanatoka Kiambu wanakuja wananunua vitu hapa, wanakuja kutuuzia kule, wanataka pia tuendane Kangundo. Hiyo tumekataa. Ya mwisho, mimi ningetaka muendelee kutuombea na haswa Riggy G, sababu rais wetu ambaye tunapenda amezungukwa na watu hapo, sijui wamekula nini, na mmoja ni wa kule kwetu Kiambu, sijui amekula nini, lakini baada ya kufanya uchunguzi nimejua nini ilifanyika. Hakuelewa bottom up ni nini. Yeye tuliambiwa twende bottom, akaenda bottom, akaenda bottom, akaenda bottom, akafikia shetani akakuja na yeye hapa juu. Na ndio maana unaona hii mambo yote inaharibika. Kwa hivyo vile tutafanya kuanzia leo, kwanza tukemee shetani ashindwe, ndiye arudi bottom, si ndio? Tunasema shetani rishwa, shetani rishwa. Alafu kuanzia hapo hakuna mambo ya bottom, ni mambo ya ground. Ground up, ground up. Tuanze kusikiza ground, na ground ni nyinyi. Si mnashikilia Riggy G? Mnashikilia Riggy G? Nionyesheni kwa mkono watu wa Riggy G. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kamati zenu tuendelee kuelewana. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.